Sasa imebainika kuwa zaidi ya majengo 10,000 hapa Nairobi yako kwenye hatari ya kuporomoka. Soroveya mkuu katika idara ya ukaguzi wa majumba kaunti ya Nairobi, Moses Nyakiogora, amesema kuwa mtaa wa Huruma unaongoza kwa majumba yasiyo thabiti na ambayo yanahitaji kubomolewa mara moja.
Uvundo katika kitengo cha ujenzi wa jiji la Nairobi sasa umewaacha wana Nairobi wakikodolea macho uwezekano wa kuporomoka kwa majumba jijini, huku ikibainika baadhi ya majengo yameidhinishwa kinyume na sheria. Kitengo cha ukaguzi wa majumba nchini kimekuwa kikifanya tathmini na kukagua majumba 14,751 hapa jijini pekee. Katika ukaguzi huo ilibainika kuwa majumba 10,500 yana kasoro na yanastahili kufanyiwa ukarabati ili yasiporomoke na kusababisha maafa. Majumba 750 hapa jijini Nairobi yakipatikana kuwa hatari sana na yanapaswa kubomolewa mara moja.
We have marked 750, which are dangerous, which are actually earmarked for demolition. The demolition is mechanisms the government is trying to put up mechanisms in place before they are demolished.
Eneo la Huruma likitajwa kama hatari zaidi kuishi jijini Nairobi, kwani zaidi ya asilimia 80 ya majumba hatari yalipatikana humo. Maeneo ya Kariobangi, South C, Zimmerman na Pipeline yakiwa kwenye orodha hiyo.
Because right now we have a case in South C. Our people have gone there. It was reported by the members of the press that there is an issue on a construction that they tend to be unsafe. So we have very many unsafe structures in Nairobi, please.
Ripoti hii ikiibua maswali mengi kuhusiana na usalama jijini Nairobi, huku kurunzi ikielekezwa katika kaunti ya Nairobi. Gavana wa jiji Mike Sonko akikubaliana na tuhuma ya uvundo katika kitengo cha kuidhinisha ujenzi wa jiji, na sasa uchunguzi umeanzishwa ili kubaini waliofumba macho kazini. Jengo hili la shule ya Precious Talent Dagoretti lililoporomoka na kusababisha maafa ya wanafunzi 7 likionekana kuwa lilijengwa kihobela hobela bila kuzingatia kanuni za uhandisi na kuwaacha wanafunzi wakikodolea kifo kila siku darasani.
It was a death trap. The person who did this is actually criminally negligent. It's a criminal offense.
Na kufuatia kisa hiki, serikali sasa imetangaza ujenzi wa shule ya umma eneo hili.
In the next 3 months, we put up a primary school in Lenana School land that will serve the public in Ngando area.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.